Ombi letu kama komiti ni kukumbusha mwananchi kwamba usifikirie kwamba umemalizana na COVID. Na tena kwa bahati mbaya, hino wave ambayo inakuja kwa mara ya tatu imejionyesha kuwa na makali zaidi kuliko hata ile ya nyuma.
Don't get too comfortable, urges the Mombasa Governor Ali Hassan Joho concerning the COVID-19 virus, while stretching strict measures regardless of which hierarchy a person holds, they shall face the consequence and held accountable if caught breaking the measures put in place by the World Health Organization.
But don't get too comfortable, my friend. Usianze kujiona kwamba umetulia. And we have also directed as a committee that we shall supervise enforcement. Tutaona kwamba enforcement has been done. Na hakutokuwa na mtu ambaye ni speciali kuliko mwingine. If you are running whatever facility, you must adhere to the regulations and protocol fully as it is required and stipulated in the regulations.
On the same note, those crossing the channel at Likoni Ferry would be sensitized to use the floating bridge at 99%.
Kenya Ferry and KPA, we want to see in the next few days that we be able to develop a program ambaye watu 99% of the pedestrians crossing the ferry should be able to use the floating bridge. The whole idea of coming up with that bridge was to reduce, and it was as a result of responding to the COVID challenges. You remember it was procured on an emergency basis. It was done so fast because of COVID. And then now we get surprised by some people who feel that they are unable to use the bridge for one reason or another. So it is our recommendation as a committee that 99% of the people crossing, the pedestrians crossing at the ferry, should be able to use the bridge. So the technical people, KPA, Kenya Ferry, must come up with mechanisms that will enable people to be able to easily cross the ferry. It surprises some of us that still over 80% of the people are still using the ferry. And therefore for us, we are going to encourage and ensure that we get those authorities that are in position today to be able to do what? To allow more numbers move away from the ferries, now moving on to the bridge.
The committee is set to tighten its seatbelt on enforcing the measures on any political gathering that would take place if failed to adhere the COVID-19 protocols, while calling upon religious clergies to follow the path of flattening the COVID curve.
Kwa vaccination, I formally gave the permission to the county commissioner today and to my brother county commander. Ukiniona kwa political rally hivi tu unishike mimi mwenyewe. Ukiniona tu, hata don't come and salute me hata with respect, kuja uniweke pingu. Na hiyo yoyote mwingine atakayefanya. Kuna MCA, hakuna mgeni yoyote ambaye atakuja Mombasa afanye mkutano wa kisiasa. Mimi mwenyewe nimedeclare hapa, I'm officially on leave on political rallies. I'll be doing my other duties as governor ya hapa ofisini. But mkutano ya hadhara, ndugu yangu, na kumekuambia watu ya security, hata mimi mwenyewe, hata nani, we don't want to see any political public gathering in Mombasa for the next 30 days. And even after 30 days, we should be able to review and be able to see whether we will be ready at that time.
The puzzle on the SGR and flights have been addressed concerning the social distance with the curfew hours by public, whereas the committee opted for a review on the COVID-19 protocols in those areas.
Leo hii tumekubaliana kwamba ni sharti tuongeze kazi kwa enforcement ya hizi protocols ili kuweza kuzuia watu wetu hata zaidi kulingana na ugonjwa huu. Kwa hivyo baadhi ya ile vitu ambayo tumekubaliana leo, kwanza kabisa tulitambua sehemu ambazo tunasaita ndio high risk areas, mambo ya usafiri, public transport, matatu pale kwenye feri, tuktuk na motorcycle.
Tuliona watu wengi pale wameanza kupuuza yale maagizo ambaye iliwekwa na Wizara ya Afya. Na kama kamati tumekubaliana kwamba ya kwanza tu enforce mambo ya protocols ambazo zimewekwa ili kwamba matatu ibebe watu ambaye imekubalika na hizi protocols za afya. Ya pili tumekubaliana kwamba tufanye mambo ya publicity, tuongeze zaidi publicity, kwa sababu watu wengi saa hii wameanza kuamini kwamba corona imepotea. But we have to tell them again kwamba hii corona bado iko na wakati huu iko mbaya zaidi. Na jambo lingine ambalo tuliongelea ni wale makanga ambao wanajikusanya wakingojea watu kuabiri kwa hizo magari zao. Nasema kwamba hizo vikao vyao pia hatutapenda zikuwa pale. Nataka watu wakae sehemu mbalimbali wakati watu yao wanapopanda, wakati abiria wanapopanda kwa hizo magari zao. Na hii pia ina apply kwa watu wa bodaboda na tuktuk. Sharti wafuate.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.